Tukisalia katika hiyo orodha ya CAF, Morocco wameshaini katika orodha hiyo wakitoa waamuzi saba wakifuatiwa na Algeria. Pengine wewe unadhani ni nini ambacho kinawafanya Morocco wanashaini katika orodha hii ukilinganisha na kwamba wamekuwa wakisimamia michuano mikubwa kama ya CAF Champions League?
Mimi niseme tu waamuzi kutoka Morocco wale saba na wengine wale sita kutoka Algeria ni ubora. CAF wamekaa wakatathmini kwamba ni nchi gani ambayo pengine ina waamuzi wazuri ambao wanazingatia kabisa zile sheria na miiko. Unajua kila sehemu Salum kuna miiko yake, kwamba unapopewa jukumu la kuchezesha mechi kubwa au michuano mikubwa, basi wewe maana kwamba umequalify au una vigezo vyote kwamba mtu huyu anazingatia miiko, lakini mtu huyu pia anafanya kazi kwa weledi bila kumkandamiza au kumuinua mtu mwingine ambaye pengine anachezesha mechi.
Kwa kumalizia, tufanyeje ili kuokoa sasa hili jahazi la waamuzi hapa nchini Tanzania?
Mimi nafikiri Salum, TFF pamoja na kamati ya waamuzi waboreshe tu, japo sijajua zaidi kindani maslahi ya waamuzi Yakoje, lakini nadhani kwamba waboreshe tu viwango vya wapewe pesa, wapewe pesa kikweli ya kutosha, Wapewe pesa ya kutosha ili pia iweze ikaepusha hizi kona kona.
Yakoje? Wapewe hela, yani unamaanisha wapewe hela. Nyoka nyoka. Na hichi kitu tunaamini kwamba TFF wana pesa kwa sababu wanapata kuna pesa ambayo inatoka FIFA, kuna pesa ambayo inatoka serikalini, lakini pia kuna sponsorship, wadhamini ambao wanatoa pesa.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo TFF wana fedha, TFF watoe
Watoe pesa, wawape waamuzi pesa. Unajua Salum, hadi kufikia hapa mimi niseme tu Tanzania, Kenya na Uganda ni nchi ambazo zina ndo mwenyeji michuano hii. Kama ambavyo tunajua kwamba tarehe 2 Agosti ndo mechi ya ufunguzi Itapigwa pale katika uwanja wa Lupaso.
Baada ya wiki 2 zijazo.
Na Taifa Stars pamoja na
Burkina Faso watatufungulia pale.
Burkina Faso watakiwasha pale, Watazindua michuano hii ya CHAN. Lakini ni aibu sana kutoa waamuzi wawili tu angalau kidogo kidogo Kenya na Uganda kidogo nimeona pale kuna waamuzi watatu kila sehemu.
Wa kutoka Tanzania.
Kwa hiyo sisi bado tunaona kwamba tuko chini sana katika waamuzi. Lazima TFF itafakari kwa kina kuboresha mishahara ya waamuzi, lakini pia waamuzi na wao pamoja na kuboreshewa mishahara, lazima na wao pia wapate miko ya kazi yao, majukumu yao.
Na kuboreshewa maslahi yao. Na watimize majukumu yao. Kwa kumalizia kabisa, mtazamaji wa Bieshine TV, na sasa Ruhanuza, tujaribu kupita kidogo kuitazama timu ya taifa ya Tanzania ambayo iko pale mjini Ismailia ikiendelea na maandalizi ya michuano ya CHAN ambayo itaanza kutimua vumbi hapo Agosti 2. Maandalizi yanaendelea. Naomba tuzungumzie vitu viwili. Cha kwanza kuhusiana na maandalizi yao kufanyika pale nchini Ismailia, pale nchini Misri, mjini Ismailia, pengine yana impact yoyote kwa Taifa Stars ukilinganisha na hali ya hewa ya Misri pamoja na ya Tanzania ambako wao wanashiriki michuano hiyo.
Misri. Kwanza mimi nafikiri nitaegemea katika milengo miwili. Kwanza inaweza ikawa ina faida lakini pia inaweza ikawa ina hasara. Kwa mtazamo wangu haraka haraka, sikuona umuhimu wa wao kwenda Misri angali michuano hiyo ya CHAN inafanyikia Tanzania hapa. Yaani kwamba mimi nina uwanja wangu wa Benjamin Mkapa, lakini pia na sehemu mbalimbali, viwanja vingi vya mazoezi vipo. Nilikuwa na haja gani ya kwenda Misri?
Na michuano hiyo inafanyikia hapo hapo kwako.
Inafanyikia nyumbani Kwa hiyo sikuona haja ya wao kwenda kule. Japo naweza nikasema kwamba huenda wameangalia utulivu. Kwamba huenda wameenda kule.
Yaani kwamba Ruhanuza anataka kusema hapa Tanzania hakuna utulivu.
Utulivu upo.
Kuna amani ipo.
Sizungumzia amani. Nazungumzia utulivu kwa maana ya wachezaji kutulia vizuri na viongozi, hasa benchi la ufundi. Yaani kwa mfano Salum, timu kama ingalikuwa Tanzania, labda pengine imepiga kambi labda Zanzibar, au imepiga kambi sehemu yoyote ambako ni tulivu zaidi. Viongozi wa serikali wanafahamu, walikuwa kila siku wanavamia kambi ya timu pale kuhamasisha. Leo ameingia pale labda kwa mfano labda naibu waziri wa michezo Mwana FA, Hamisi Mwinjuma ameingia pale kuhamasisha, jamani hivi na hivi, fanyeni hivi, jamani jitoe. Kesho ameingia pale Kabudi, Mheshimiwa Kabudi ameingia pale kuhamasisha. Lakini baada ya siku kesho yake tena ameingia mbunge fulani.
Kwa hiyo utulivu unakosekana.
Kwa hiyo utulivu unakosekana, yaani hamasa zinakuwa ni nyingi.
Nafasi ya mashabiki katika dimba la Benjamin Mkapa Ina nafasi gani kwa matokeo ya Taifa Stars kushinda?
Na hapa sasa, Salum, nafikiri lazima sasa tuuvae ule Utanzania. Najua mara nyingine huwa tunashindwa kufika mbali kutokana na baadhi ya Watanzania kubeza timu ya taifa. Ili tuweze kufika mbali katika michuano hii ya CHAN, ikiwa tuvuke katika hatua ya preliminary stage, hatua ya mwanzo, twende katika hatua inayofuata kwa maana ya robo finali, nusu finali, finali na kuchukua kombe kiujumla. Inawezekana, Salum. Michuano hii inafanyika nyumbani. Mimi nafikiri Watanzania wote tushikamane, yaani tuache zile kelele kelele kwamba za Usimba na Uyanga, mara Azam, mara pengine labda kwa nini Yanga imeingiza players wengi uwanjani au kwa nini Simba imeingiza players wengi uwanjani, wa Yanga waanze kulalamika. Hiyo inakuwa sio Utanzania. Lazima kama jezi ya Taifa Stars ikivaliwa na Clement Mzize, ikavaliwa na Mudathir Yahya, ikavaliwa na Bacca, ikavaliwa na Job, wote wakapo kwenye first 11, bado wale ni Watanzania, wale sio wana Yanga, wale ni Watanzania, wanafanya kazi vizuri. Lakini pia jezi ya Stars ikivaliwa na Shomari Kapombe, ikavaliwa na Mohamed Hussein na pengine na players wengine ambao pia wanatokea Simba Sports Club, wale sio wana Simba, wale ni Watanzania, wako pale kuvuja jasho kwa ajili ya timu ya taifa Tanzania. Ni fahari kubwa Taifa Stars kuchukua ubingwa wa CHAN katika ardhi ya nyumbani, itakuwa jambo la msingi sana. Kwa hiyo Watanzania wote tujaze uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya tarehe 2 Agosti, tukawaume vibaya, tukawapiga vibaya Burkina Faso, Burkinabe.
Aisee, umetisha sana. Mtazamaji wa Bieshine TV, mpaka kufikia hapo tunafika tamati ya mjadala wetu wa siku hii ya leo ambao ulikuwa ukiangazia masuala mazima ya waamuzi ambao wamechaguliwa na CAF kwa ajili ya michuano ya CHAN.
Na siku hiyo basi nitakuwepo.
Tukutane pale kwa Benjamin Mkapa kwa ajili ya mchezo wa kwanza ambao utachezwa majira ya saa 2 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki, Agosti 2, siku ya Jumamosi, mwaka ni 2025. Tanzania Taifa Stars watakuwa wakikipiga dhidi ya Burkina Faso. Mimi ni Salum Abubakari na mwenzangu ni Luhanuza Tifurukwa. Hadi wakati mwingine.
Bieshine TV. All you want.